Nimepata moto sasa hivi mke wangu, na moto nimeshaungua.
Sasa nakwambia ukae hivi mpaka, yaani nasemaje, ukae hivi mpaka ndugu zako waje.
Nimeshaungua mke wangu.
Siwezi. Dada nawe kaa kimya ukome. Ukome. Unajua mtoto wangu anaishije?
Nimeshaungua mke wangu. Oa bro, zima kamera yako basi na wewe. Zima kamera yako mbuzi bwana. Oa zima.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii na kurusha update na info zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo nyumbani kwa jamaa ambaye alifumaniwa na mke wake wakiwa guest, lakini akiwa ameshikana, yani mke wake akimfanyia mtego kimaumbile hakuweza kunaswana na mchepuko. Lengo kubwa ni kutaka kujua maisha ambayo wanaishi yeye na mke wake, lakini ilikuwaje mpaka mke wake akaamua kumfanyia vitu ambavyo vilisababisha jamaa akapata fedhea kubwa mtaani, lakini vile vile kumchukulia waandishi kwa ajili ya kuchukua tukio ambalo mke wake alikuwa amelipangilia. Ni hatua gani ameichukua na mpaka sasa hivi anaishije, anajisikiaje? Tutakwenda kuyajua mambo yote, lakini kikubwa zaidi, kabla sijakuletea interview hii, chini ya video hii tunataka comment yako kama maoni kulingana na kitu ambacho utakisikia kwa jamaa kama ushauri, lakini vile vile usiache kusubscribe na kulike video hii. Bwana, mambo vipi?
Fresh blaza, kwema kabisa.
Kwema, pole kwa fedhea na mambo ambayo amekuta kwenye mitandao ya kijamii na video ambayo iliyooneshwa wewe ukiwa na mchepuko sehemu ya faragha. Lengo kubwa la kuja hapa ni kama tulivyokuambia, kutaka kujua mawili matatu ambayo wewe yamekushushia CV yako, heshima yako mtaani, tukio ambalo limekukuta, lakini tuambie unaitwa nani na unaishi wapi?
Mimi naitwa Isa Andrew Fanueli, naishi Ubungo Riverside.
Okay. Kwa matukio ambayo yamekuwa yakionekana mtandaoni yakikuonesha wewe ukiwa vile, kwanza umepokeaje?
Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana. Kwanza ninavyokuambia mpaka saizi bado sijatulia, akili yangu haijakaa sawa kwa sababu nimechafuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na sitoki ndani, na nakuwa nashinda muda wote, nashinda ndani. Kutoka ni mida yangu ile ya saa 1 au saa 2 usiku. Kwa sababu nikitembea na ninyoshea vidole, yani muda wote. Kwa hiyo moyo wangu bado umezoofika sana.
Pole sana, tumepata shida kubwa kukupata wewe, lakini vile vile mara kwanza ulikuwa unakataa kuhojiana na sisi, japo kuwa maji yalishamwagika hayazoleki, ukaamua kujifikiria na kutaka sasa kuweka wazi kwa mambo ambayo yamekukuta ili uombe radhi au vitu fulani ambavyo au viweke bayana. Sisi wenyewe tumefurahi na tumeona ni swala la kiume mwanaume kwamba yalitokea. Sisi mara nyingi tunakaa kati kwa ajili ya kuhabarisha, lakini vile vile watu waweze kujifunza kwa mambo ambayo yapo kwenye jamii zetu, si ndio kaka? Okay, tuambie sasa ilikuwaje mpaka wewe ukaamua kutoka nje ya ndoa na kuweza kushiriki na mchepuko swala lile na mpaka ikatokea, na ni maumivu kiasi gani? Kwa tupe story kidogo kwa ufupi kaka.
Ni kweli ndugu mtangazaji, mimi nimeoa na mke wangu ni mzaliwa wa Tanga, japo tumekutana hapa hapa Dar es Salaam na tunaishi na maisha yetu yanaenda safi kama siku zote, na tumebarikiwa kupata mtoto mmoja. Mimi nilikuwa na mchepuko, ni sahihi, nilikuwa na mchepuko, na mchepuko sijaanza naye mahusiano naye leo, ni mchepuko wa muda mrefu sana, umeona. Ila mimi kiukweli nilikuwa napata kila kitu kutoka kwa mke wangu, kila kitu, lakini tamaa yangu ya kubadilisha mboga. Unajua ndugu mtangazaji, nilishakuwa nimeshazoea kula mboga moja kila siku, umeona. Nikaamua sasa niingie kwenye nyakati za kubadilisha mboga, ndio nikawa na huo mchepuko ambao mpaka saizi majanga amenikuta, nashindwa hata kutoka, nashinda ndani muda wote. Ndio hivyo.
Kubadilisha mboga, hiyo mboga au huo mchepuko ulikuwa nao kwa kipindi gani? Je, ilikuwa ni mara ya kwanza yako kufanya naye lile tendo la faragha mpaka ikakukuta kitu hicho cha kuna sana, au ilikuwaje? Tupe histori kidogo ya mchepuko, alafu tutaendelea kuyajua mambo mengi.
Mchepuko ambaye ndo tukio hilo limenikuta nikiwa naye. Mchepuko ni mhudumu wa baa.
Sio mwanamke wa mtaani, nimemkutia baa na kila ninapoenda kwenye hiyo baa lazima nimkute. Ni mchepuko wangu wa muda mrefu, tulikuwa tunawasiliana naye, tunabadilishana mawazo, lakini huo mchepuko toka nijenge naye mahusiano naye ni miezi 3. Toka nianze naye kwenye mahusiano ni miezi 3.
Ni miezi mitatu. Na hiyo miezi mitatu ilikuwa ni mara kwanza yako kupata mboga kuchachua, au ilikuwa ni mara kadhaa ila ikatokea kwamba wife amefanya yake?
Huo mchepuko nilikuwa naenda, ni kweli ananipa mboga kama kawaida, nakula mboga. Si unajua mazingira ya kubadilisha mboga nyakati hizo, si unajua ukizoea kitu, umeona, ukizoea kitu na ukipitiliza, mwisho wa siku kina madhara yake, umeshaona. Kwa hiyo nikawa ulikuwa mchezo wangu huo, namwaga waifu, naenda kuangalia mpira, umeona, naenda kuangalia mpira, kumbe siendi kuangalia mpira, ndio naenda kwa huo mchepuko wangu. Ndio hivyo brother.
Kwa ikawa ni mara kadhaa kadhaa unafanya hivyo, inajirudia, na mchepuko ulikuwa ni wa baa. Tunafahamu kwamba wanawake wa baa ni wanawake ambao hawakupendi kiuhalisia, wanapenda masuala ya fedha. Kwa hiyo wewe ulilizia na ulikuwa ukienda unampatia fedha, au mke wako aumpatii fedha nyumbani mpaka akagundua, ilikuwaje hapo?
Mke wangu pesa ya matumizi nilikuwa namwachia, lakini katika ubadilishaji wa mboga kama nilivyokuelekeza brother, kwa mke wangu mimi kila kitu nilikuwa napata, ila nilivyoenda tu kwa huo mchepuko toka nianzishe naye mahusiano, kuna vitu fulani hivi alikuwa ananipatia, mimi mwenyewe nilikuwa najihisi nipo ulimwengu mwingine, sayari nyingine kabisa. Umeona? Ndio maana nikawa nimenogewa. Ndio maana nilikuwa tayari hata kumpa shilingi 50,000 kwa siku moja tu.
50,000, 50,000 kaka.
Ndio, nilikuwa nipo tayari kumpa shilingi 50,000 kwa siku moja. Huku nyumbani unashangaa hata kuacha 3,000 ilikuwa shida.
Na wakati huo ulikuwa unafanya kazi gani na mpaka kuwa na kiwango hicho mpaka mke wako kushtukia kuanza kukufuatilia sana hivyo? Unafanya kazi gani?
Okay, mimi nimeajiriwa Posta, nipo kwenye kasino. Kasino Posta, no, kwa shughuli zangu nafanyia kasino ya Posta.
Kasino wanaweza watu wasielewe maana yake nini. Unatakiwa ufafanue posta, kasino, wanaweza wakajua labda unafanyia posta kwenye shirika la barua nini.
Sawa, nilikuwa nashughulika, mimi ni mwajiriwa wa Posta kasino, kazi yangu mimi kasino, watu wengi hebu niwaambie kwa Kiswahili watakuwa watanielewa zaidi. Kasino ni michezo ya kamari kubwa, yani ya gharama. Sio ile michezo ya kamari hizi za karata, sijui wanacheza sijui 2000 2000. Kasino ni michezo ya kuchezeshwa lakini ya kamari ya gharama kubwa.
Okay, ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii, kwa kuexplain au kukufahamisha zaidi kuhusiana na kasino au kazi anayofanya huyu bwana. Kasino ni sehemu ya ambayo wanachezesha kamari ambazo zimesajiliwa, ambazo mnaona vijana wengi wakiwa sehemu mfano kama betting na sehemu zingine. Okay, tuendelee na story. Kwa hiyo mke wako kitendo hicho akagundua kwamba unaweza kutoa bajeti ndogo, wakati huo kazi yako ni kubwa. Kwa hiyo akagundua kwamba uko wazi, upo kwenye michepuko, si ndio?
Ya, kwa hiyo mke wangu kumbe alianza kunifuatilia toka muda sana. Umeona, kuna muda mwingine yani mimi nafsi yangu ilikuwa inaniuma. Unashangaa ananiambia, Isa, wewe mtoto wako hana viatu, au Isa inabidi leo tukanunue kitu fulani, mimi namwambia sina hela. Lakini nikienda kwa yule mwanamke yule, danga yangu yule, nikienda akiniambia chochote nilikuwa namtimizia kwa wakati. Yaani nilikuwa namtimizia kwa wakati bila sababu yoyote, kuwa sina, hata kama sina nitafanya juu chini nikipata ila nimtimizie. Kwa sababu alikuwa ananifanyia vitu ambavyo ni rahisi kuzungumzia. Public ni rahisi kuzungumzia.
Kwa alikuwa anakufanyia. Umesema mke wako ni mke wa Tanga, ni wanawake ambao wana sifa kubwa ya kuyajua mapenzi. Tuambie kwamba mke wako unampenda mpaka sasa hivi na mchepuko ilikuwaje? Which between, kati ya mke wako na mchepuko, mapenzi yapi madadi?
Mke wangu kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, alikuwa ananipatia kila kitu ambacho nakihitaji kwenye ndoa yangu. Lakini nilishazoea kula mboga moja, nilihitaji kubadilisha mboga. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema Mboga ambayo nilikuwa nakula kila siku na inaungwa mafuta au kitunguu hicho hicho, nyanya hiyo hiyo. Nilivyobadilisha sehemu nyingine kujaribisha kula mboga, nikakuta ni mboga tofauti na ile ambayo nimeizoea siku zote. Nikiamka nikilala na kula hiyo hiyo ambayo nimeizoea. Nilivyohamia sehemu nyingine nikajikuta nipo kwenye sayari ya mboga nyingine ambayo sijaiona.
Okay, tuzungumzie sasa tukio zima la wewe kuingia gesti na mwanamke, lakini mpaka mke wako anakuja anakukuta ile hali mpaka alituita waandishi wa habari kuweza sisi kukukuta katika ile situation, kwa sababu sisi mpaka mke wako anakuja anatuambia lile tukio, sisi tukaona tufate kwa ajili ya kujua update, lakini kufika vile hatukukusudia kama nyie mtakuwa katika hali hii, na tulishangaa sana. Sasa tuambie sasa ilikuwaje wewe mpaka kuingia na ni kitu gani ambacho kilisababisha wewe usiweze kujitoa kwa yule mchepuko?
Kwanza nianzie hiyo siku, hiyo ilikuwa ni siku ya weekend, ilikuwa ni Jumamosi. Na kulikuwa kuna mechi. Si unajua Tanzania ligi bado haijaisha. Kulikuwa kuna mechi, nikawa nimemwaga pale wife wangu naenda kuangalia mpira, kaniambia mpira gani, nikamwambia, akasema sawa, mechi ilikuwa inaanza saa 10, sawa baba Melista uwahi kurudi, nikamwambia haina shida. Mimi na simu mbili, kubwa na ndogo. Bahati mbaya nikawa nimetembea na simu kubwa, simu ndogo nimeacha, alafu simu ndogo ambayo ndio ninayopigiwaga sana na watu wa kazini ambao nafanya nao kazi. Ile siku natoka nimejiandaa, ndio naenda kuangalia mpira, na sehemu ambayo wanaendaga kuangalia mpira baa ambapo ipo sio mbali sana, ni karibu na ninapoishi mimi. Hiyo siku natoka, mke wangu anarudi kwanza anakuta mimi nimeacha simu, inabidi achukue simu aanze kunifuatilia mimi ili aniletee simu. Kwa bahati mbaya akawa aniite kwa baba Melista, umesahau simu, njoo uchukue. Umeona? Mimi natembea, kumbe yeye ananifuata nyuma na yupo na simu yangu ile. Mpaka nakunja kona zote, naingia kwenye hiyo baa, nafika. Nilivyofika mchepuko wangu akaja, mchepuko wangu ananijuaga kabisa, muda fulani lazima nifike. Umeona? Na kitu ambacho natumia nakijua. Nilivyofika akanichukulia Serengeti, akanifungulia pale. Umeona? Tukakaa kama dakika 2-3, nikamwambia mimi sikai muda mrefu kuangalia mpira. Nataka tuende kwenye chumba chetu kile ambacho nachukuaga kila siku. Akaniambia kile nao chumba kile kishachukuliwa, inabidi tubadilishe chumba kingine. Hapo naongea wote, kumbe wife yupo nje ya baa hiyo. Mimi sielewi kitu chochote. Nikamwambia sawa, inabidi uchukue hela hii kalipie kabisa hicho chumba tuende. Akalipia hela, tukawa tunaongozana naye kwenye hicho chumba hicho. Ndio tukawa tumeingia moja kwa moja ndani mule. Akaniambia Isa, hebu nikaoge nijimwagie maji tunarudi. Ndio nikamwacha.
Okay, kabla hujaendelea na story kwenda kuoga na nini, nikukumbushe kwa wewe ambaye unatufuatilia kwa ajili ya kujua update kama hizi. Chini ya section comment kuna alama ya comment, utaingia pale utatuachia maoni yako kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta jamaa. Lakini vile vile kama hujasubscribe utaona chini ya video hii kuna alama ya subscribe, ni vema uisubscribe ili kupata update na info na story kama hizi. Ehe, baada ya kutoka bafuni kitu gani kilifuata?
Baada ya kutoka bafuni akanikuta mimi nishavua nguo zote, nipo na boxer tu. Umeona? Akaniambia mbona mai mapema umevua nguo zote? Nikamwambia si unajua mambo ya Serengeti moja tu tayari shanipa mzuka, na nilivyo kuona hivyo na kanga hiyo moja, ndio silali kabisa. Akaja akasema hebu nijifuta, akajifuta nywele zake, akaja akanikalia juu ya nani, juu ya mapaja yangu. Alivyonikalia pale tukaongea kama dakika moja hivi, inabidi nimlaze kitandani. Mambo yetu ndo akaanza, tulivyojifunika shuka mambo yetu ndo akaanza. Mahaba. Mahaba siwezi nikaongea mengi sana, wengi wanajua mahaba.
Hapo unamaanisha kwamba show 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 show. Vipi, ulifanikiwa kupiga goli ngapi?
Mahaba akaanza kama kawaida, tukaenda tukaenda tukaenda, nikapiga goli moja, goli moja, nikavuta pumzi kidogo, tukaenda tukaenda tukaenda, nikapiga goli la pili. Goli la pili nikasema hebu tupumzike kidogo, nikapumzika pale kidogo, akanifuta vizuri, tukaamsha tena show. Show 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 show. Goli la tatu nataka nipige, ndo akawa amening'ang'ania kiuno. Kwa Isa usitoe usitoe. Nikawa namwambia sio hivyo. Kwa nini usitoe Isa, ndio nataka unifikishe kileleni. Nikapiga goli la tatu. Goli la tatu nimepiga, nataka nitoe tu. Ndio nikakuta nani mume wangu.
hautoki. Kila niking'ang'ana nitoe uume wangu hautoki. Nikasema labda kwa vile amenishikilia nani kwa mikono miwili kiuno changu, hebu nitoe mikono yake.
Kiona.
Kutoa mikono, kutoa uume wangu hautoki, ameng'ang'ania hapo. Shida ni nini? Umeona? Inabidi nianze kutumia nguvu sana. Nilivyokuwa natumia nguvu sana nikawa najisikia maumivu makali sana ya kichwa. Unaona, nasikia maumivu makali sana afu tumbo linavuta. Kila nikijaribu nikamwambia hebu jaribu na wewe. Akawa anajaribu na wewe, akaanza kutoa mchozi. Sasa ni nini? Mbona kuna shida, kuna nini? Sasa mimi naona picha ikawa inakuja kama mtu ameshika uume wangu anavuta kwa mikono miwili. Yaani kwa mikono miwili kama nataka anyofoe. Unaona? Ndio pale machozi akawa yananitoka. Naomba nisaidie yule mwanamke yule anisaidie ili yeye atoe ili mimi ninasuke pale. Ndio ikawa hivyo shida hiyo.
Kwa ina maana ni sehemu gani ambayo wewe ya maumbile yako ya kiume yalikuwa kama yamejishika kule kwa mwanamke? Ni sehemu gani?
Maana uume mimi kwanza nilivyokuambia, kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, wanavuta kwa mikono miwili. Afu hizi korodani zangu zote ziliungana kwa pamoja. Maana hizi korodani ziko mbili tofauti tofauti, huku kuna moja huku kuna moja, lakini ziliungana zote mbili. Ikawa hii moja. Ndio hapo nikaona kweli hapa nipo sehemu ya hatari zaidi.
Kwa ina maana baada ya kujaribu kutoa mpaka mke wako anakuja kugonga mlango, mlikuwa mmejaribu kama muda gani hivi?
Tulikuwa tumejaribu kama nusu saa kutoa ikashindikana, mpaka mke wangu anakuja kunikuta kwenye mazingira hayo na tukio hilo. Lakini sisi hatukufunga mlango, tulikuwa tumeegesha tu mlango. Si unajua hii milango ya vitasa, sikufunga na fungua, nikawa nimerudishia tu. Tulitumia kama nusu saa.
Mlitumia kama nusu saa. Je, alivyofika mke wako kulikuwa na mizozo na vitu fulani. Ni vitu gani mpaka akaamua vikaamua sasa baadaye kuachilika? Kwa sababu tunaamini mke wako baadaye alitutoa sisi tukujua kinachoendelea. Ni mbinu gani alizitumia mpaka wewe ukaweza kuachana sasa na mke wako na yule mchepuko?
Maana alivyofika mke wangu pale akawa ameongea maneno mengi sana. Mimi nikawa namuomba yeye sasa nisaidie nitoke pale kwa yule mwanamke. Na yule mwanamke yule dangangu akawa amejificha sura asionekane kabisa. Kwa hiyo nikawa nalia nambembeleza mke wangu anisaidie nitoke pale. Mke wangu akaniambia hili litakuwa fundisho kwa wote wale wenye tabia kama hizi.
Yeah, tunafahamu kwamba alizungumza mambo mengi. Kabla sijaendelea, ndugu msikilizaji ambaye unasikiliza hii story, tungependa kwamba wewe kama ni miongoni mwa watu ambao umeguswa sana na story hii, kabla tujaendelea, kwanza kabisa kama una chochote unaweza ukamshauri, mbali na kwenye section comment, vile vile unaweza ukatembelea kwenye ukurasa wake wa TikTok, anatumia jina gani tutakwenda kumuuliza, lakini ili uweze kumshauri au kuchangia kwa chochote ambacho unakifahamu. Kwanza kabisa utuambie kwenye ukurasa wake wa TikTok unatumia jina gani?
Natumia Isa Andrew Fanueli.
Instagram.
Instagram hivyo hivyo Isa Andrew Fanueli, Facebook Isa Andrew Fanueli.
Okay, endeleza hapo. Ni mbinu gani ambazo aliweza kuzitumia huyo mke wako mpaka wewe sasa ukanasuka?
Mbinu alizozitumia ndugu mtazamaji, alikuwa amekuja na chupa, kichupa kidogo kabisa. Alivyokuja na kile kichupa kabisa, kipindi mimi nalia sasa niondoe pale kwenye maumivu pale. Umeona, kaniambiaje, nitakuondoa hapa, lakini nikikuondoa kitu ambacho nitakuja kukuambia utaamua wewe sasa, utaamua wewe kwa maamuzi yako. Alichokifanya, akawa amechukua kile kichupa chake amekifungua. Alivyokifungua akawa ananiambia nikichukua kile kichupa, maana sisi tukio lilivyotokea tulikuwa tumejifunika na shuka, ndugu mtangazaji. Nikakichukua kile kichupa kile, akasema nikipeleke sehemu za siri kwangu mimi pamoja na kwa mwanamke yule ambaye nilikuwa naye nijinyunyizie. Ndio nikawa nimekichukua kile kichupa, nimeenda kule nimenyunyizia, na sehemu ya siri yule mwanamke nikawa nimenyunyizia, nikamrudishia kile kichupa. Akaniambia natoka hapa kama dakika mbili itakuwa tayari imeshafanya kazi hiyo dawa.
Kilikuwa na maji maji.
Kilikuwa na maji maji, lakini maji sio meupe, maji kama majani ya chai fulani hivi.
Baada ya kutoka hapo, vipi kwa upande wa ndugu zako au ndugu zako wewe au upande wa mwanamke, hilo swala kulipokea kwenye mitandao ya kijamii, walichukua hatua gani kwa upande wako wewe kama wewe, labda kukufesi, kuzungumza, ni changamoto gani umekutana nazo labda kwa upande wa changamoto ya ndugu?
Mimi changamoto nimezikuta changamoto nyingi sana kutoka upande wa familia yangu mimi na upande wa familia ya mwanamke. Kwanza kutoka moyoni, kwanza nimeizalilisha familia yangu na nimeizalilisha familia ya mwanamke pia. Na mpaka saizi sina imani kama mwanamke, japo amenisamehe, lakini sina imani kama amenisamehe. Yaani moyo wangu ndio unavyoniambia, sidhani kama amenisamehe, kwa sababu wameniongelea sana. Na upande wa mwanamke wamemwambia mke wangu kuwa ni kwa nini amenirudisha nyumbani, ningesingerudi kabisa. Umeona, yaani vitu vingi sana nimeambiwa. Ndio maana kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, kwa sasa hivi mimi sitokage nje, nashinda ndani muda wote. Na kazini siendi kabisa.
Ukichukulia hilo swala, unawaambieje labda kwa baadhi ya ndugu ambao hujaweza labda kuwasiliana nao labda wakiwa mbali kwa hili swala jinsi ambavyo limekukuta?
Mimi kwa ndugu zangu wa karibu, naongelea marafiki na ndugu zangu wa kunizaa kama familia, naongea, naomba niombe kwa Mungu kwa tukio lililotokea. Nimechafuliwa sana. Najua kila binadamu ana mapungufu yake, kila binadamu ana changamoto zake anazopitia. Mimi ndio changamoto niliyopitia hii na matatizo niliyopitia ni haya. Na kingine, nampenda mke wangu, nampenda mtoto wangu, naomba nisamee kwa yote yaliyotokea, hata kama moyo wake bado hujasuzika na mimi, nahitaji usuzike na mimi. Umeona, mpaka saizi amekosa imani na mimi. Kila mtu ambaye napiga naye story, hata kwangu majirani, marafiki hawanitembelei. Yaani ndio hivyo, yani nakosa raha kabisa.
Kwa upande wa kazini, ukichukulia ulikuwa unafanya kazi na situation ambavyo imetokea, ina maana kazini hujaenda mpaka sasa hivi. Simu kupigiwa kutoka kazini, bosi wako kuzungumzia katika hili limekaaje mpaka sasa hivi?
Upande wa kazini kwangu ninakofanya kazi, simu nilipigiwa kwa siku ambayo limetokea tatizo, kesho yake nikapigiwa simu kuwa wataniletea barua huko huko kwangu ambako naishi. Maana kuna marafiki zangu ambao nafanya nao kazi wanakujua kwangu ninakoishi. Kwa hiyo nikawa nimeletewa barua ya kusimamishwa kazi. Umeona? Na wenyewe wapate uthibitisho kama ile tukio lilitokea ni kweli au ile tukio limetengenezwa. Umeona? Na nilivyokaa kwa muda mchache kama siku 3 siku 4, na wenyewe walivyofuatilia uthibitisho au viongozi wangu wa kazini ambao ni waajiri wangu, ikagundulika tukio ni la kweli. Kwa hiyo nimesimamishwa kazi kwa miaka 3, nitakuwa uraiani.
Unawaambieje Watanzania wanaokusikia kwa nafasi yako labda katika kazi, na wewe ukiwa tayari ni mzoefu katika makampuni ya kubetisha au kuchezesha kamari, unawaambieje wale watu ambao wana nafasi za makampuni ya kubetisha, wewe kama wewe kuomba fursa au kampuni yako kuomba ridhaa au lazi, una nafasi gani unaitumia kwao?
Nafasi bado ninayo, lakini nafasi hiyo kuna wengine wamenipa ushauri kwa kwanza nitulie kwanza, haya mambo yote yakawe sawa, yatulie ndio niende. Maana unajua saizi kampuni nyingi sana, kampuni